Naam, karibu sana mtazamaji wa Rick Media. Mimi ni Sostenes Ndunguru na nyuma ya kamera yuko Lanka. Karibu kwenye mahojiano maalum na Dorothea Caroline ambaye tuko naye hapa. Tutazungumza naye, tuketi tupate kuzungumza naye mambo mengi sana. Huyu ni shabiki wa Yanga, japokuwa hajavaa jezi lakini wengi wao wanamfahamu. Tutazungumza naye mambo mengi, hususan timu yake ya Young Africans, lakini pia nje ya mpira yeye anafanya nini. Tutaketi naye hapa tutazungumza, tutapata kumfahamu vizuri leo Caroline ni mtu wa aina gani. Caro, mambo vipi?
Poa tu.
Uko sawa?
Niko poa kabisa.
Uko salama kabisa?
Kabisa, Mungu ni mwema.
Mimi nimekutambulisha, hujitambulisha wewe mwenyewe, nikuachie na maiki kabisa.
Kwa sababu wewe ushasema, basi mimi nimemaliza.
Wewe umemaliza.
Mimi nimemaliza.
Bwana, mambo yanaenda?
Yanaenda.
Bwana, tuanzie hapa. Caroline watu wengi wamemfahamu kwenye maisha ya mpira akiwa ni shabiki kindakindaki kweli wa Young Africans. Ilipo Yanga, Caro yupo, alipo Caro, Yanga ipo. Kuna mishemishe zingine nje ya mpira?
Nyingi sana nafanya. Kwa hiyo watu wasizani kwamba mimi labda nafanya tu kwamba niko busy kushabikia mpira, hapana. Nje na maisha ya mpira kuna watu ambao tayari mimi nimewaajiri, mjue kabisa kwamba Caro anavyoenda pale uwanjani, kumbukeni kuna familia ambazo anazilisha pia kupitia vitu vyangu ambavyo nafanya. Kwa hiyo watu wasifikirie kabisa kwamba Caro ule chaboli, hapana. Mimi nikienda uwanjani jua nimeenda kurefresh mind, nikimaliza narudi zangu nyumbani naendelea na majukumu yangu mengine.
Kwa nje ya mpira kuna maisha mengine ya kawaida kama watu wengine wanavyofanya maisha ya kawaida.
Sana, yani afu ni makubwa kuzidi hata wale ambao wanayafikiria sasa. Yeah.
Watu wengi wanafikiri nyinyi mnavyokwenda kule uwanjani labda mnapewa sponsor na viongozi wa vilabu au watu fulani, sio kwa nguvu zenu nyinyi wenyewe. Sometimes kuna watu ambao wanawekewa mifano. Kwa hiyo wewe binafsi Caro, unavyoenda uwanjani ni nguvu ya kwako au kuna mtu yuko nyuma?
Mimi napenda kusema ukweli wa Mungu kabisa. Mimi huwa siendi uwanjani kwa ajili ya nguvu ya mtu yoyote ile. Mimi na watu na bodaboda zangu tatu na nimeajiri watu jue. Na napokea hesabu. Mungu akipenda mwezi ujao nadhani kuna jambo langu nyewe nishawaambia naenda kulifanya jambo kubwa sana ambalo watu hawajui. Sasa mimi napoenda uwanjani na uzuri siku zote, mimi sijui kukaa sijui ile VIP B si wapi. Nikilipa hela mpira nalipa labda kuna royal tiketi, VIP nalipa, naenda nakaa nashangilia, nikimaliza naondoka. Labda naweza nikakaa pale labda dakika chache mbili tatu napiga story labda na nyie, nikimaliza sinaga habari na mtu. Kwa hiyo kama kuna mtu anahisi kwamba labda pale, kwa sababu hayo maneno nimeshasikia kwamba haiwezekani huyu demu akija sijui labda anakaa VIP A pale, sijui royal anakuja na labda na escort zetu, na biboga na escort ujue. Kwa hapa isijekuwa kuna mkono wa mtu huko nyuma. Hiyo never, yani sina mtu pale Yanga. Ni mimi kama mimi, kwa sababu mimi tangu mdogo nacheza mpira. Watu niliokuwa nao nadhani wanajua hilo. Mimi tangu niko primary nilikuwa napenda mpira wa miguu. Mimi pia nishawahi kufanya hizi ligi nyingi sana. Kwa Mwanza mimi najulikana mno. Kwa watu ambao wanijui ndio wanapata shida na mimi, lakini mtu ambaye ananijua hahangaiki na mimi kabisa.
Nje ya kuwa shabiki wa Yanga na mnazi wa Yanga, Caro ni mtu wa aina gani?
Caro ni mtu wa Mungu, Caro anapenda kusali, Caro anapenda kusaidia. Yaani kuna baadhi ya watu mimi ambao pia ni mashabiki nikutana nao uwanjani kama sasa hivi ushakuwa ndugu. Ukikaa nao ukauliza kwamba Caro ni mtu wa namna gani? Yaani mtu alivyokuwa ananichukulia anavyoona labda kwenye mitandao, anahisi au demu anajisikia, au demu yani anahisi vitu vingine. Lakini akikaa na mimi pia wakiwa wakijua kwamba nimesoma seminari. Naelewa sana, yani nimesoma seminari, najua maisha ya Mungu yakoje, maisha ya kidunia yakoje. Kwa hiyo mtu asichukulie kwamba Caro anavaa vipenzi, Caro sijui nini na nini. Yaani kuna watu ambao wanadiscuss mimi kupitia mavazi, lakini kwa matendo yangu hawanijui. Kwa hiyo hicho kitu ni kigumu sana kunielewa. Yeah.
Ya, umegusia swala la penzi. Mara nyingi Caro ukimwona Vinjunga, Kinjunga, Caro, kuna nini kati ya wewe na Vinjunga?
Unajua siku zote ukweli usemwe. Unajua unapovaa kinjunga bwana, kuna ile raha unaipata. Kwanza unakuwa huru ya kutembea. Mimi kiukweli unajua sometimes sawa naenda kanisani navaa gauni kwa sababu muda naovaa gauni ni mchache sana kuliko naovaa kaptura. Nakuwa huru sana. Alafu wengine unajua tumetofautiana pia. Hichi kitu waga nakisema kila siku. Malezi. Unaweza kaa nikaa navaa vinjunga lakini sitendi vile vitendo ambavyo ni vibaya. Lakini naweza nikaa nimevaa baibui lakini bado nikawa natenda dhambi ambazo hata shetani akiniona ananiogopa.
Shetani mwenyewe anashangaa.
Anashangaa anasema ni wewe kweli? Kwa hiyo mimi navaa vinjunga for fun kwa sababu mimi pia nilikuwa mcheza mpira. Kabla sijaja kwenye usichana, yani unajua kuna ule umri ukifika mdada unavunja ungo. Kwa hiyo mimi mwili wangu ulikuwa unatanuka.
Basi ikatokea pale ndo nikaa siko busy tena na mpira, nikaachana nao nikafanya mambo mengine. Ndio maana mpaka leo mimi napenda kuvaa kaptula kwa sababu hakuna mcheza mpira anayevaa gauni siku zote hivyo. Kwa watu watambue kabisa Caro katoka kwenye tasnia ya mpira, Caro alianza na mpira na ndio maana mazingira yake ni yale.
Huwa una miss nini tunapokuwa kwenye siku hizi za kawaida ambapo hamna games? Huwa una miss nini hasa?
Cha kwanza unajua mimi nishazoea kwamba kila wiki lazima yani utokee mpira hata kama wa timu nyingine tu. Unajua mji waga unapoa. Kwa waga na mimi zile shamla shamla kwamba kwa mfano leo watani wetu wanacheza basi tuangalie wanacheza na nani ili tuanze kukosoa. Kwa hiyo waga na misi sana zile vibe za watu katika mechi, labda hii katokea hivi, huyu kapiga dada huyu hivyo.
Marafiki zako wengi ni wa kike wa kiume?
Marafiki zangu wengi wa kiume.
Ukikutana nao unapiga story gani?
Za maisha, na wengine pia wana wapenzi wao na wananiambiaga changamoto, wananiambia
Huwa ukikutana nao unapiga story gani?
tunapiga stori za maisha, changamoto zao. Pia mara nyingi sana kwa sababu mimi unajua ninapokaa na mtoto wa kiume huwaga namuonea huruma kiuhalisia, kwa sababu mimi pia na kaka zangu. Kwa hiyo unakuta unakaa na mshikaji ambaye hana kazi, saa zingine anakuambia Caro, mimi demu wangu anatamani kuwa kama wewe, yani anatamani hata apate mbili tatu, yani labda nguo sijui labda, unajua mimi napenda kuvaa laba, lakini sina maisha. Kwa hiyo namwambia pambana, kwa sababu naamini nyie mmeumbwa kutafuta, sisi tumeumbwa kuzaa kwa uchungu. Kwa hiyo fight, hata kama mimi nikiwa na 200 300, I swear waga naweza nikampa nikamwambia bwana, hii hapo utaishi nayo, kuliko kukaa na mtoto wa kike, kwa sababu mara nyingi sana unajua tunapokaa watoto wa kike zaidi ya watatu lazima ugomvi utokee, sijuagi kwa nini. Na nachoshukuru Mungu sijawahi kuwa na rafiki wa kike yule ambaye naweza nikakaa naye zaidi ya masaa mawili. Yaani wengi ni kwamba Caro mambo poa, nimekaa na wewe nusu saa nimemaliza nimeondoka, tofauti na mtoto wa kiume.
Watu wengi wakiamini wakiona mdada mjini anapendeza, anavaa vizuri, anatumia simu nzuri, ana nywele kama hivyo, anaishi kwa nguvu za mwanaume. Kuna mwanaume nyuma ambaye anamsponsor. Kwako wewe ni hivyo hivyo pia?
Hapana kwa kweli. Kwa sababu watu watambue.
Ah bwana.
Alafu mimi pia watu ambao hawajui nimesoma firefighting and safety, masuala ya usalama na zimamoto. Kwa hiyo mimi najua kupambana sana. Yaani nje na mambo mengine. Mimi mamangu yuko Mwanza. Majuzi hapa kuna biashara ambayo nilikuwa nimeshaanza naye nyingine. Alafu mimi sio yule mtu wa kukaa na kuwaza kwamba hapa nimpigie fulani anipe 500,000 sijui nini kwa sababu ni mtu wangu. Mimi sina hivyo. Mimi hata kama wewe ukiwa mshikaji wangu, wewe kuna leo hauna, sio kila siku mwanaume ana hela. Kuna muda naye anachoka. Kwa hiyo inabidi ujiongeze kwamba utafute japo kidogo, kwamba hata siku unaweza kusema leo nimekwama sina hata 2000. Bwana una 2000, chukua hapa 10,000. Umefanyaje? Nimefanya hivi na hivi na hivi nimepata. Na yeye anapata moyo. Sasa sio kila siku namba 10,000, Sostenes naomba laki, Sostenes sijui kuna nywele nzuri nimeiona. Hayo sio maisha. Maisha siku hizi unajua ni kupambana, tusaidiane, tusonge mbele, gurudumu liendelee.
Kwa nini Yanga? Kwa nini ulichagua kuwa shabiki wa Yanga?
Mi babangu pia ni Yanga.
Kwa uririthi.
Mama pia ni Yanga. Yaani almost kwetu watu karibia wote ni Yanga. Walioko Simba ni wachache sana. Kwa kile kitu unajua unakipenda yaani unaangalia baba alikuwa anapata ile maumivu Yanga ikifungwa, basi naona unasema ipo siku kweli na mimi nitashabikia mpira, lakini matokeo yake tangu 2011 mpaka leo nashabikia Yanga.
Kitambo ndugu yangu.
Sana, enzi za Mrisho Ngassa sijui Jerry Tegete hivyo sana.
Muda mrefu sana. Ukiwa unaifuatilia Yanga, kuna mchezaji gani ambaye unamuappreciate, yani of course huwa unafurahi sana ukimuona si mbali akiwa uwanjani, yani hata unajua kuna yule mtu ukimuona mchezaji unatamani hata umshikaji wako eh? Ehe, pale Yanga na unamuappreciate.
Mimi kwa maisha ya kiuhalisia kabisa, hata kama nikikutana naye hivi nje, kwangu mimi naweza nikasema wapo wawili, lakini nikisema the best kabisa, Aziz Ki sana, kwa sababu ni mtu pia ambaye ana maamuzi magumu akiwa uwanjani, anaamua mechi ngumu, lakini pia akiwa nje ni mtu tofauti sana, ni mtu ambaye ana heshima, anafanya mambo yake kwa kujitoa, alafu hana mbwembwe nyingi kama watu wengine.
Unamuappreciate yani.
Tofauti na wachezaji wengine wa nje wakija wanalinga sana afu wanajisikia. Yeah.
Una marafiki ambao ni Simba?
Nao marafiki ambao ni Simba, lakini ikifikaga muda ambao labda tunacheza Simba na Yanga, waga na mute kwa muda.
Ah.
Yani kuna muda sikufichi, kuna muda hapa EF ilicheza na Yanga. Wenyewe walikuwa ni Simba, wakanitania wote wakala block.
Bwana.
Yaani wote walikuwa wananitania EF hii sijui nini, wote ni yani wako kama 30 wote wakala block.
Mpaka leo hujani block.
Mpaka leo. Yaani mpaka yani mimi ukinitajia kwamba ukinitania kuhusu Yanga, alafu mimi sijawahi kukutania kuhusu Simba.
Sishapita ya IF au?
Yaani sijawahi kucomment kwako kureplay. Amini kwamba mimi nakupa block.
Wewe unapitia wakati gani pale Yanga inavyotokea imefungwa?
Kwanza huwa siri ujue.
Hiyo unanidanganya.
Haki ya Mungu nakwambia, kama nakupa mfano. Mechi ya juzi ile tulivyokuwa tumetanguliwa 2-1. Mimi nikaanza kulia. Kuna mtu nilikuwa nimekaa naye pembeni.
Unalia kabisa, unatoa machozi.
Naondoka naambia jamani sitaki kuona, nataka nikakae nje. Machozi yananitoka. Wakaniambia wewe Kalo, hebu tulia hapo. Roho ikawa inaniuma, natamani nasema Mungu wangu, hivi hapa Gamondi kwa nini hajampanga yao yao? Kukaa kidogo goli la pili karudishwa. La tatu, pale pale nikapata amani. Lakini siku ile EF ilivyotufunga, kweli sikula. Yaani sikula kabisa. Yaani nimekuja kula kesho saa 7 sijui.
Kilipanda lakini.
Hivyo hivyo, yani kwa sababu mtaa ulipoa pia, nyumbani kulipoa, yani nikaa nahisi kama naumwa, lakini mwisho wa siku nikasema kuna maisha nje ya mpira, acha tu nivumilie kwa sababu wanaocheza wengine tunaoumia ni sisi. Nikakubali matokeo, maisha yakaendelea.
Kuna watu ambao wanaamini ukiona mdada anashabikia mpira basi yule amepagawa, yani maisha yamemruka. Unajua zile pale muuni, yani anaenda uwanjani sio kushabikia mpira ila ana malengo yake, kuna vitu anavitega. Kwanza hiyo ushawahi kusikia hiyo?
Wengi sana. Unajua, na kitu kingine nilichokuja kugundua, Tanzania bado hatujaimarika kuna sehemu ya ushangiliaji. Kama wakiona timu za nje, wadada wanavyoenda pale uwanjani, mtu anaenda kifua wazi kachola tu bendera ya nanilii ya nchi yake au ya timu yake anaenda kushabikia. Lakini sisi huku mtu eti ukienda unaambiwa ameenda kutafuta bwana, sijui ameenda kufanyaje. Kumbe hapana. Unajua mwingine unakuta anywi pombe, stari yake ni mpira. Mwingine sio mtu wa kwenda kushabikia. Unajua sasa hivi kuna vitu vingi vya kufanya, lakini anaona nikienda mpirani bwana, zile dakika 90 ninazokaa pale, kuna mawazo ambayo nilikuwa nayo nyumbani nitayapoteza pale, nakutana na watu wapya. Kwa sababu wengine kupitia mpira tumetengeneza connection ya biashara zetu. Hatukutegemea kwamba tutafika hapa. Kwa hiyo inatubidi tubadilike, yani tusikalili maisha kwamba huyu mtu anaenda pale uwanjani anaenda kutafuta bwana, huyu mtu sijui anaenda kudanga. Hapana, maisha yako hivyo. Maisha ni sehemu yoyote. Unajua hata watu wengine wamepata wake zao, wamepata wame kupitia mipira hii. Lakini sasa mtu mwingine anayeongea hivyo unakuta hata siku moja je kutoa buku kwenda kuingia kuangalia huo mpira. Yaani ni anaumia tu na maisha ya mtu ambaye hamsaidii, hajawahi kumpa 100. Basi kama hutaki ende mpirani, mpe milioni, mwambie fanya mtaji, nisitaki kukuona uwanjani. Lakini unakuta anakuzungumzia vibaya, hajawahi kukaa na wewe hata siku moja. Kwa kile kitu mimi nawasikizaga watu alafu nasema siku hizi maisha yamebadilika. Watu wanaume ndio wanaongoza kuwa na wivu kuliko wanawake. Yeah. Kwa hiyo anakuonea wivu, yani kwamba kwa nini Karo hivi? Kwa nini? Mwingine sasa kinachomuuma ni kwamba hawezi kukufikia wewe ulipo, lakini anakutengezea jealous kwa watu wengine, wakuone wewe mbaya, wakuone huyu kicheche, lakini kumbe maskini ya Mungu vile unavyotaka vile awe, Mungu anambless zaidi ya wewe unavyotaka. Kwa unakuta mtu akasema udemu moja mbili tatu, udemu malaya, udemu anavaa hivi sijui vipensi. Mwisho wa siku sasa mimi naendelea kuvaa vipensi, Mungu ananibariki, napata 200 300, wewe unaendelea kuumia. Haikusaidii chochote, haikuongezei kitu, bali unazidi kupata chuki ambayo utapata magonjwa ya moyo.
Wewe unafanya nini kwa mfano Yanga inacheza afu boyfriend wako anahitaji time na wewe?
Kiuhalisia anajua kwamba mimi napenda mpira na yeye pia ni Yanga. Kwa muda mwingi kama ana mishemishe waga tunakuja naye uwanjani. Yeah, lakini kama siku akiwa bize anabaki nyumbani.
Ikitokea sasa hivyo vitu viwili inabidi vigawane. Yaani yeye anahitaji muda na wewe, alafu kuna mechi ya Yanga, alafu mechi ile kangungu kweli kweli.
Ikiwa mkoani waga anabaki.
Hapa hapa Dar es Salaam, sio mkoani.
Dar es Salaam naenda, afu yeye mwenyewe ananiruhusu, yani mimi naambia tunaenda kuangalia mpira. Ajifikiria, aya basi poa. Na yeye ndo mara nyingi anaenda kunikatia tiketi. Yaani yeye mara nyingi sana, yeye ndo anahusika kunikatia tiketi. Hata sasa hivi nilivyotoka, kaniambia mechi ya kesho vipi, nikamwambia nitaenda. Tiketi akasema nitaenda kukatia baadaye. Yeah.
Da Young Africans kuna Simba pale. Huwa wanapocheza wote wawili kwa pamoja. Kuna siku ushawahi kuchagua man of the match akiwa upande wa Simba ukasema huyu jamaa leo hata kama tumefungwa kweli katunyosha, katupeleka mputa mputa.
Kuna mtu ambaye waga sometime unajua kuna kuzidiwa pia, tusiongelee kiutimu au kiushabiki.
Mimi kwa upande wa pili nampenda Chama kwa sababu ni mtu ambaye pia anajitolea kwa ajili ya timu yake na anapambana pia. Na mara nyingi sana zikicheza hizi timu mbili waga namwangalia nasema hawa Simba wana beki mzuri sana, wakimtumia watafika mbali.
Inonga.
Hasa Inonga, unajua Inonga ni mtu sasa hivi amekuwa ni mtu wa kuumia umia sana. Yaani hapati ule muda wa kucheza nikaona mpira unachezeka. Lakini kama ingekuwa zamani hapana. Mimi Chama is the best.
The best.
Yeah.
Na Chama na Azizi ondoka na mmoja.
Aziz Ki.
Why Aziz Ki?
Wewe Aziz Ki ana vitu vyake jamani, akiwa uwanjani yani ana vitu vyake ambavyo anavifanya. Yaani akicheza mpira una enjoy kwanza. Yaani siku Azizi akiamka vizuri. Mbona mpira utaona mrahisi. Yaani akipiga mashuti mawili matatu basi uamini la tatu naenda ni goli. Alafu ni anakaba kwa nguvu. Tofauti na Azizi wa msimu aliopita. Aziz Ki wa msimu huu ni wa moto. Hapana.
Kwa sababu amefunga hat-trick
Sio kwa sababu amefunga hat-trick. Kuna vitu ambavyo tulikuwa tunavimisi msimu ule na yani alikuwa amepoa, amepotea, lakini tumerudi msimu huu 23 24 Azizi anacheza. Azizi akiingia uwanjani unaenjoy, japokuwa siku yake alituangusha kidogo akufunga yeye. Yeah. Kwa lakini sasa hivi Aziz Ki the best kwangu mimi.
kwenye ligi nzima.
Kwenye ligi nzima kuna watu jamani, kuna watu, kuna yao yao pale. Beki wetu yule, beki anakaa baini, akipanda dakika mbili yuko chini, yuko juu, yuko katikati, yani haeleweki. Yani yeye kila sehemu yupo. Yeah.
Mna mchezo wenu na Singida Fountain Gate kesho. Singida alikuwa hana mwendelezo mzuri. Ametoka kupata matokeo na Mungo mechi yake ya mwisho. Anaingia na energy kubwa kwenye mechi ya Yanga kesho kutwa. Unadhani mnaenda kupata matokeo kesho?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunapata matokeo. Na nadhani, yani hizo nadhani ndo naona kabisa kuna goli 3 pale.
Kesho.
Kesho kuna goli 3, 4, 3, 4 kwa Singida kwetu sisi.
Usiku wa deni ujue.
Ukawii mapema tu kesho. Kesho baada ya mechi wewe nitafute. After niambia ulichosema kimetimia.
Tatu.
3 na kuendelea hapo. Yaani zikizidi sana hizo sio zangu.
Ila tatu lazima zifike.
3 lazima zifike.
Kennedy Musonda ni mmoja wa wachezaji ambao wanakushawishi wakiwa uwanjani.
Sometimes ananishawishi, sometimes ananiangusha kutokana na nini ujue. Kennedy bado anahitaji mtu kule mbele wa kuperform naye vizuri. Kwa sababu mara nyingi anapoachwa peke yake na watu wanamkaba. Kwa sababu naamini baada ya Mayele yeye pale ndo alikuwa anafuata afu Mzize. Lakini sasa anakosa ile company ya kuweza kufanya vile vitu ambavyo tulikuwa tunavitaka kipindi kile anacheza na Mayele. Naamini kama kocha kuna namna anaweza kumfanya asahau yale kwamba nilikuwa na Mayele, sasa ni mimi nipambane. Atafanya na bado muda, kwa sababu hii ndio sijui mechi ya 7 tunaenda, sijui atabadilika na atakuwa yule Kennedy ambaye sisi tunamtaka.
Na kupa sekunde 40. Nataka unipangie kikosi cha Yanga. Kikosi cha Yanga kuanzia namba 1 mpaka namba 11. Nakupa sekunde 40.
Cha lini cha kesho cha lini?
Chochote tu kile first 11.
Hapo first 11 siwezi, yaani kwa Yanga hii hapa ya Gamondi bora apange mwenyewe kwa sababu hizo
Yani hiyo option ambayo wachezaji wa Yanga sinawafahamu.
Najua.
Nakupa sekunde 30, tushushe sekunde 30, nipangie namba 1 mpaka 11.
Tuanze na Diarra pale. Tutakuja Mwamnyeto. Tutakuja Yao Yao. Tutakuja Lomalisa.
Umesalia na sekunde 15.
Huko sasa mbele huko hapana, huko achana lako. Huko tutapanga kesho baada ya mechi.
Swali limekushinda.
Limenishinda.
Na mechi ya Al Ahly nahitaji nipate matokeo, atakayeshinda anaenda kwenye robo finali. Nina Clement Mzize, nina Kennedy Musonda, nianze na nani?
Tuanze na Kennedy Musonda. Yaani kwa sababu gani nakupa hivyo? Kennedy akicheza kipindi cha kwanza, Musonda akaja kuingia. Unajua sasa hivi Musonda anapambana sana. Kwa hiyo akicheza kipindi cha kwanza, Mzize akaja akamaliza kipindi cha pili, na mimi tunapata matokeo mazuri.
Kwa hiyo game unanihakikishia tunashinda.
Tunashinda. Mungu wetu.
Huyu Al Ahly ambaye tunamfahamu.
Sasa Sasa huyu Al Ahly walishindwa kumpiga pale kweli, yani mimi ninachoshindwa kuelewa kwa nini Simba walitoka naye 2-2. Itakiwa huko atoke 2-1 aende kule amalize mechi.
Anakuja lakini unajua.
Aje, sisi tunamkaribisha. Kikubwa unajua sisi tunachoamini ni kwamba matokeo mazuri yanatokana na kocha na juhudi za wachezaji. Sasa kama kocha yuko karibu na wachezaji, huwezi kupata matokeo mazuri. Kwa kikubwa tunamshauri na tunamuombea kocha wetu awe karibu na wachezaji kwa kipindi hiki hapa, kwa sababu ni mechi ambayo kwa kweli hata sisi inatupa pressure kidogo kivile mashabiki. Lakini naamini ule uwepo wake na wachezaji wetu italeta matokeo mazuri.
Wewe ukienda uwanjani kuna vitu gani ambavyo vinakukera?
Vingi sana. Unajua bado sisi, narudi pale pale, bado sisi hatujaendelea kimpira, bado hatujaendelea kiushangiliaji. Nadhani ushangiliaji umekuja sasa hivi yani. Yaani kuna mtu unaweza sometime watu wananunua yale sijui pombe sijui nini. Hakuna dustbin, anatupa pale pale chini. Ile kazi inakuja kuwafanya tena wasafishaji waje waanze kuhangaika. Mtu anaanza kurushiana makopo, sijui manini. Yaani ushangiliaji bado haujakuwa. Na wakati nchi za wenzetu kule wanarusha fataki sijui nini. Lakini sisi huku utarushwa na maji, utaponda, sijui nini. Alafu bado wizi sana. Yaani wana wizi pale nje ukitoka watu kuibiana. Mambo ya kizamani sana.
Kwa hivyo vitu havikupendezi.
Havinipendezi. Yaani alafu ukiingia sehemu unajua watu wanakushangaa, utazania sijui umeiba, si kumbe maskini ya Mungu wewe umependeza, umekuja kuangalia mpira wako, uenjoy, umalize uondoke.
Nikikupa nafasi ya kuzungumza na wanayanga dakika moja tutawaambia nini?
Nawapenda. Kikubwa wajitokeze kwa wingi kesho. Kesho ni Yanga Friday. Wajitokeze kwa wingi, tukutane uwanjani, tuenjoy, wanunue tiketi za kutosha na pia wajisajili, wawe na kadi za wanachama ili tuweze kukuza pato letu la klabu.
Semekana nyinyi hela hamna nyinyi.
Hela hatuna. Hivi kuna mtu pale aliyemleta yule nanili Pacome na Yao, unajua tumetumia shilingi ngapi?
Mimi sifahamu.
Hela nyingi. Sisi hatutaki kujionyesha. Yaani sisi kwanza si ni vitendo. Maneno tunaachia upande wa pili.
Kuna huu mvutano wa wasemaji kati ya Ally Kamwe na Ahmed Ally. Kwako wewe huo unakuvutia au unakukera?
Unajua ile ni aina ya kila mtu anavutia upande wake. Maweza nikasema kwa upande wangu mimi wale wanatengeneza content ili watu hao wanawafuatilia kwamba huyu kasema nini, huyu kasema nini. Lakini ule pale kwamba sio waga ni uadui. Unajua wenyewe nje na pale usemaji wakikutana huku mtaani wanapeana hai, wanasalimiana hivyo. Kwa hiyo yani mtu akiona labda Ahmed Ally kaiponda Yanga, basi anahisi anaichukia Yanga. Hapana. Anaipenda kinoma, lakini je, ugali wake anaupataje? Lazima atumie content ile, na akimwona Ally Kamwe labda kaongea 1 2 5 6, asemi kwa mabaya, sababu ni sehemu ya kupata ugali. Kwa anaongea tu ili mradi siku iishe, maendeleo yawepo, watu wazidi kuenjoy. Sisi huku mtaani unajua tunachukiana, lakini wenyewe wanapendana kinoma. Kwa hiyo it is okay
Okay, DM yako huwa inachangamka?
sana yani.
Ah bwana.
Wengine ndio hivyo, mwingine anataka kuambia Karo mimi naipenda Yanga, nataka kushabikia Yanga, sina jezi. Mwingine anakuambia Karo unaenda uwanjani? Yaani mwingine anakuambia unaenda uwanjani utakaa sehemu gani? Namwambia. Wengine wanakuja na habari zao. Sasa mimi ukija na habari yako nakupa block. Kweli tena.
Wanaotaka jimbo.
Afu mimi kauzu, mimi ukinikuta DM mimi kauzu kinoma yani.
Ah bwana.
Waulize mimi na majibu ambayo yanakatisha tamaa. Yaani yanakatisha tamaa kabisa, unasema huyu mchenga, kumbe mimi ndo nilivyo hivyo. Yaani unaweza ukaja DM ukaandika message yako mimi nikaisoma, afu nikakujibu nikakupa block.
Kwa DM huwa inachangamka sana.
Sana, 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 sana.
Lakini kuna siku ishawahi nayo kuichangamkia.
Lazima uichangamkie. Unaangalia kabisa unasema hapa leo ngoja nichangamkie fursa hii.
Hapa ngoja nichangamkie.
Unatulia, maisha yanaendelea. Mjini akili, kijijini nguvu.
Kuna kitu ambacho mimi nimekisahau.
Sijui, nadhani kama umekisahau tutakutana kesho.